الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم حبب لنا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, tunaendelea na tafsiri ya Surat Yasin. Tumeanza aya za mwanzo. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Yasin, sini na mada, kwa hivyo naivuta sana, sio kama wengi wanavyoriporipoti watu Yasin al-Qur'an hakim. La, makosa. Yasin unaitia kwa mada. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-azizir rahim لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Tumesimama hapa katika aya ya 6 Yasin, tumeshaeleza huruf muqatta'a wal Qur'an hakim, kwa haki ya Qur'ani yenye hikma nyingi, kiapo cha Allah ya kwamba innaka lamina almursalin. Kauli ya kiapo ni msisitizo mkubwa, kwa maana Mwenyezi Mungu ametumia kiapo. Msisitizo wa pili, badala ya kusema anta minal mursalin, wewe miongoni mwa mitume, au sivyo? Bali imekuja innaka, hakika wewe, yani msisitizo wa kiapo, msisitizo wa nini? Namtilia nguvu kwa innaka, halafu hajasema innaka minal mursalin, angesema anta minal mursalin basi tu. Wal Qur'an hakim anta minal mursalin, ingetosha. Lakini la, kiapo halafu innaka, hakika wewe minal mursalin. La, hijaja hivyo, la, nakuja step ya tatu sasa. Sura hakim innaka, halafu la lam fatha la inna na la, vitu viwili hivi vinaongezwa katika jumla, katika sentence mara nyingi kwa kutilia mkazo wa mwanzo na mkazo wa pili. Innaka la minal mursalin, hakika wewe, la bila shaka, kama hivyo yani, innaka la minal mursalin. Kwa hivyo kiapo na inna na la, haya yote kutia nguvu apate nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kufurahi kwa namna gani Mwenyezi Mungu anavyosisitiza katika hii kazi aliyompa, na kwamba wewe ndio uliokuchagua na wewe miongoni mwa mitume kama wenzako walikuwa mitume, na wewe basi mmoja katika wao. Basi innaka minal mursalin. Tena basi sio hivyo tu, tumekuchagua na tumekuelekeza njia na utakwenda njia hiyo, kwa hiyo imani tutakupa daima, uko ala sirati mustaqim. Na watu wakasema hii innaka hii ina uzito wake, ina uzito kwamba kusisitiza huku hata hiyo njia unayopita sirat mustaqim pia tumekutengeneza ili upite njia hiyo, kama kwamba innaka lamina almursalina wa innaka ala sirat mustaqim, kama kwamba maana ni hivyo, na wanavyosema wengi mufasirin kwamba hii innaka inapiga kish jambeni, si huku inapiga huku na huku. Mara nyingine kuna harufu hazitiwi katika aya Lakini unajua kwamba harufu ile uzito wake inatumika hapa na aya inafuatia. Mfano tunaposema nini? Tunaposema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa, sio? Na hapa pale pake ile idha jaa nasrullahi wal fath wa idha ra'aita an-nasa yadkhuluna, watu hujawaona, watu watakuja kuona baadaye. Tara an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, makundi kwa makundi, inakuja karibu. Ukishaona wanakuja, basi ujue kazi yako ushamaliza. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kwa hivyo wasema idha jaa nasrullahi wal fath wasawfa tara an-nas au satara an-nas yadkhuluna, utakuja kuwaona. Lakini la, imesema waraaita. Unapotumia idha unatumia mfumo wa fi'l madhi biqasdi al-mustaqbal, unatumia mfumo wa nini? Fi'l madhi kwa kusudia mustakbal. Hata kizungu if conditional sentences, if he came, yani kwamba kama atakuja na idha jaa nasrul fath wa idha ra'aita an-nas yadkhulun, lakini idha ile ni moja tosha. Idha jaa nasrul fath wa ra'aita an-nas yadkhulun, ile ni moja inaleta kama hapa kadhalika. Mufassirini husimama katika aya kama hii wakasema, hii innaka, msisitizo huu unakwenda mpaka kwamba wewe mtume katika njia sahihi. Amtuhumu sasa mtume yote kama kapokosea au kapotea au kasema asiokuwa ya haki au kaongeza yake au nini, anaingia makosani kwa sababu Mwenyezi Mungu kishamthibitishia hapa innaka la minal mursalin. Mbali kuna aya nyingine anasisitiza, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, nimekukamilisheni dini yenu, nimekutimizieni neema zangu. Angelikuwa kaacha katika baadhi ya neema hajazitaja Mwenyezi Mungu asingelimwacha kama alivyosema katika sura Al-Haqa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau angelipenyeza penyeza kauli zake baadhi ya maneno akapunguza yangu au akaongezea tu kwa mapenzi yake, angelikiona chake, la akhadna minhu bilyamin ila akhir al-aya. Kwa hivyo hii innaka la min al-mursalin, na pia ala sirati mustaqim, katika njia iliyonyoka. Huwa al-Islam wa huwa hadha ad-din wa huwa al-Quran wa huwa ma arada bihi Allah, anayetaka Mwenyezi Mungu kifuatwe ittiba. Kwa hivyo dini yote katika njia ya sirati mustaqim. Fastaqim kama umirt falidhalika fad'u wastaqim kama umirt inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Hayo yote kuonesha kwamba nini, ile ibada yote istiqama wa siratu mustaqim na huwa dini. Hajasema baada ya kusema innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waliosema mola wetu Allah, thumma ikisha inatosha kusema la ilaha illa Allah basi imekwisha? La, thumma ikisha istaqamu. Istiqama lakini wamepita katika njia ile siratu mustaqim. Yani maanake wametekeleza maamrisho yote yaliyokuja katika Qur'an. Siratu mustaqim ndio dini yenyewe, ndio Uislamu wenyewe, ndio Qur'an yenyewe na sunna ya Mtume sasa, au sio? Kwa hivyo waliopita thumma istaqamu, maanake wakafanya yote ya ibada iliyokuwa katika Uislamu, ndio maanake anasema ni nasihi ya Rasulullah, kaambia nini? Qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, maanake la ilaha illallah. Na ukishatia imani kwa kauli, umeshuhudia kwamba hakuna Mwenyezi Mungu ila mmoja Allah, na hakuna Mtume Muhammad ni mjumbe wake basi khalas, umeshasema amantu billah. Akamwambia nini nasaha zake Mtume juu ya mtu huyu, usichukue chochote kwa mtu mwingine ila qul amantu billah thumma istaqim. Thumma nini? Istaqim. Kwa hivyo siratu mustaqim huwa alislam, huwa din. Hiyo ndio mwenendo sheria ya Mwenyezi Mungu anataka ifuate. Kwa hivyo hapa na huko, wewe Muhammad usitie wasiwasi, wewe unapita njia sawa sawa ala sirati mustaqim. Na hii sirati mustaqim katalogi lake imetoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sawa? Akathibitisha kwamba hiyo hujapata hapo duniani. Akasema nini? Tanzila al-Aziz ar-Rahim. Tanzila teremsho. Wal-Aziz sahibu al-izza wal-jabarut, mwenye izza, mwenye nguvu, la yughlab, haghilibiwi wala hashindwi Mwenyezi Mungu.
Al-izza fi kulli shay. Kitabu hichi kinahitaji izza ili kiteremke ili kibakie mpaka siku ya Kiyama. Izzatullah, utukufu wa Mwenyezi Mungu usioghilibika, kwa sababu vitabu vingapi vinatungwa, vinakuja vitabu vingine vinapindua vikawa bora kuliko vile, au sivyo? Hakuna kitabu duniani chochote kitaweza kikabakia daima kiko top, kikawa kinashinda daima. Lakini Qur'ani kwa izzatullah, laana tanzila hii ya nani? Ya Al-Aziz. Al-Aziz, hakuna yeyote anaweza kubadilisha. Mwenyezi Mungu atalipiza kisasi kwake, atakayefanya chochote sayantakimu Allah. Al-Izza qawi fi kulli shay, lakini hata hivyo Rahim, kwa mwenye kufuata ataipata hidayah ya Mwenyezi Mungu, kwa mwenye kufuata atapata radhi za Mwenyezi Mungu, hata mwenye kufuata atapata rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa aina yote ya watu wawili, waongo na wakweli, mteremsho huu umekuja kuwapa indhari hawa na kuwabashiria hawa, au sio? Tanzila al-Aziz Ar-Rahim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nguvu zake izzatullah imesababisha mpaka leo kitabu hichi kinazidi kunawiri na mpaka kiama saa. Na kwa kauli wasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumesheremsha dhikri na sisi tutahifadhi. Wa inna na la, hiyo kutilia nguvu na huko, wa inna lahu lihadha alkitab lihadha dhikr la, bila shaka hafidhun, tutahifadhi. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa izzatihi wa quwwatihi wa rahmatihi, kwa nguvu zake hakuna mtu anaweza kukibadilisha kukiondoa, na kila siku kitasoma dunia nzima. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu anataka watu waingie katika dini yake, kwa hivyo wanafuata kitabu hichi na watekeleza maamrisho yake. Tanzila al-Aziz ar-Rahim, Tanzila al-Aziz ar-Rahim. Litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. La ta'lil li ili litundhira qauman. Tayib, kitabu hichi utukufu wake ni kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yenye kuongoza watu katika njia mustaqim, pindipo hajafuatwa anakuonyeni kwa maonyo makali kabisa. Anzala Allahu alqur'ana ilayka ya Muhammad, amekukushushia wewe ya ayuha nabii, litundhira, bimaana pia litukhawifa bihi alkuffar, kuwatia hofu Qur'an, kwa Qur'an hii kuwatia hofu makafiri na wenye inadi na wenye kupinga kwamba adhabu kali inasubiri siku ya Kiyama. Kwa hivyo inarsalnaka shahidan, pia nini wa mubashiran, pia nini wa nadhira. Wewe utakuwa shahidi kwa kutokana na ile kuja haya ni kwamba hii dini ya Mwenyezi Mungu kwa kweli, na utashahidia umma wako siku hiyo. Halafu utakuwa wewe ndio kazi yako wewe kuwabashiria watu atakayefuata njia ya Mwenyezi Mungu siratu mustaqim hii, atakayefuata maamrisho ya Allah, basi tunambashiria pepo, atastarehe maisha ya milele huko, mubashiran. Lakini kwa kubwa zaidi wa nadhira, na asiyeifuata anaonywa onyo kali sana, ataipata adhabu ya milele huko. Na alipokuja aya za mwanzo kumpa kazi hii Mtume SAW sallam, akamwambia ya ayuha almudaththir, ewe uliojifunika na blanketi. Baada ya kushushiwa wahi wa mwanzo, kakimbilia nyumbani mbio, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Akamwambia yadha uliojifunika, ya mudaththir, qum, inuka inuka, qum, fanya nini, fanini, faanzir. Kwa hivyo lilokuwa kubwa nikubashirie pepo au nikuonye kwanza? Lipi lilokuwa la muhimu zaidi kwanza? Nikubashirie pepo? Taibu, pepo tu hivi. Ah, maonyo kwanza, jiepushe na kadha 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 kadha, kama hujafuata utakacha. Kwa hivyo siku zote kwanza lile baya liondoshe, halafu lipambe lilokuwa zuri. Unatengeneza zuri na lile baya litakuja kuathiri baadaye, au sio? Kwa hivyo ilipokuja kaul waman zuhziha anin nar, hilo muhimu zaidi. Kwa hivyo yule atakayezuiliwa asiingie motoni, Hilo peke yake afurahi kwanza, alhamdulillah sijatumbukia kwenye shimo la moto. Faman zuhziha anin nar, halafu baadaye hatua pili, wa udkhila aljanna, halafu akatiwa peponi. Huyo ndio faqad faz. Kwa hivyo kwanza lazima ukingo usiingie motoni, alafu kwa rehma upelekwe peponi. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna. Kwa hivyo siku zote indhar, yasalunaka ayana, yasalunaka ani saati ayana mursaha, wanakuuliza lini itakuja kiyama. Wewe ukijua ya Muhammad, fima anta min dhikraha, muhimu kwamba nyote mjue ila rabbika muntahaha, mwisho wake wote utakwenda kwa Mola wenu kwenye hisabu, alafu pepo wa moto. Innama anta mundhir, bas wewe mwenye kutoa indhari tu, man yakhshaha, mwenye kuiogopa hii siku. Muhimu iogope siku. Kwa hivyo tenda vitendo vyema ili nini? Ujiepushe na hatari ya siku hiyo. Kwa hivyo hapa litundhira lilikuwa zito zaidi kuliko nini, litubashira linnas, eh? Ingawaje amekuja yote sambamba, wape indhari taibu, wape indhari waogope, eh? Pia waambie hili baya wajiepushe nalo, ili lile jema lione raha zaidi, eh? Litundhira qauman ma undhira abauhum ili uwaonye watu ambao ma undhira, hawakuonywa, abauhum, wazee wao, baba zao, eh? Hawajaonywa baba zao. Fa kwa hivyo hum, wao, ghafilun, wako wenye kughafilika, wanajiendea tu katika starehe, katika ulimwengu, katika nini, wameghafilika kwamba kuna moto, kuna kusimamishwa mbele ya haki, kuna nini, yote haya ghafilun anil haqi. Kwa hivyo umeletwa Muhammad ili watie hofu, litunze qaum, eh? Ma nini maana yake ma? Ma linahiya, ma undhira, kukataa kwamba hawajapewa maonyo, hawajaonywa. Maana ya mwanzo ma, kwa sababu ma mara nyingi ina maana mbili. Ma moja nafia, nahia, kukataa. Ma undhira, hawajapewa indhar. Ma undhira kwa kukataa kwamba nini, hawajaonywa abaahum, baba zao. Kwa hivyo wewe Muhammad umepewa kitabu hichi Qur'an Hakim, uwape indhari hawa Makureishi wanaishi nao, hawa wazee wao akina Abu Talib na akina Abdul Muttalib na wengineo na bani nani na nani ibn Mughira na hawa wote hawa wazee wao kina Muhammad na watu wanaoishi wakati ule, wazee wao hawajapewa indhari hii. Kwa hivyo tumekupa haya ili wape indhari wewe, itundhira qauman ambao ma undhira abaahum, baba zao hawajapewa indhari hii, hawajaonywa maneno mazito kama haya. Kwa hivyo hawajapata kufunzwa watoto wao. Kwa hivyo wewe kazi yako utaifanya hii kuwaonya, sivyo? Hii maana moja kwamba hawa siku nyingi hawajashuka wahi toke wahi Nabii Ismail katika Waarabu, kabla yake alikuwa Hud na Shuaib na lakini toke Ismail na Saleh, Hud na Saleh, toka Nabii Ismail hajashusha mtume upande wa Arabu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unaposema ma undhira abauhum, wazee wao hawajapewa indhari, hawajaonywa, bimaana hajaja mtume, hawajaja na kitabu, mtume yote na kitabu kuonya, yani hawajapewa utume, yani utume wote toka Nabii Ismail umeruka umekwenda upande wa Ishaq mdogo wake. Ishaq yule kamzaa Yaqub kapewa utume, Ismail kapewa utume, Ishaq kapewa utume. Ishaq alipomzaa Yaqub kapewa utume, Yaqub mwanawe Yusuf kapewa utume, eh? Kwa hivyo katika matumbo mawili Yusuf na Binyamin, ndugu wawili kwa mama mmoja. Yusuf nani? Benjamin. Watumia Benjamin. Sasa kwa hivyo Binyamin ni ndugu yake nani? Yusuf. Na wale wa tumbo la pili, watoto wangapi? Wangapi wote? Watoto 10. 10, hawa wawili na hawa 10, wote wangapi?
12. Na alivyosema kisa cha Yusuf mwanzo, inni raaitu nini ahada ashara nini kaukaban. Kaukab ni nani? Ndugu zake 10 wa tumbo nyingine na yule mmoja Benjamin wa 11, sio ahad ashara kaukaban. Washamsa nani? Babake. Walqamara mamake. Raaituhum li sajidin, nimeona nika wakinisujudia. Kwa hivyo ndio kwa maana katika kama utakwenda katika Biblia na katika tarikh ya Yaqub na vizazi vyake, Yaqub ndio nini? Israeli. Israel mpendwa na Allah. Kwa hivyo watoto wake wote wakaitwa Bani Israil. Banu Israil hawa watoto 12, kila mmoja akawa ni mkubwa wa kabila lake, na mitume katika kabila zote hizi 12 wakawateremka mpaka mwisho Yahya, mpaka Isa, astaghfirullah, Yahya, alafu mwisho baada ya Yahya Isa alayhi salam. Kwa hivyo matumbo yote 12 wamepewa mtume. Qul nadrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu nini ithnata ashrata aina, ambapo piga jabali ile kapiga zikatoka chemchem ngapi? 12. Haya, msigombane, kila kabila chukue njia moja ya maji. Ithnata ashara aina qad alima kullu unasin mashrabahum, kila moja akajua mto wake unapitia wapi, chemchemu yake ya maji. Kwa hivyo kabila 12 hizi kwa dalili kadha wa kadha, inni raaitu ahada ashara kawkab, na kwamba ni kwa hivyo vizazi vya Yaqub ni mitume. Baada ya hapo tena katika watoto hawa Yaqub, watoto waliotaka kumua ndugu yao, kwa nini anapendwa kwa wivu wao, na Mwenyezi Mungu akamhifadhi, na mwisho wakarudi nini wakaambia la tasriba alaikum alyawm yaghfiru Allahu lakum, hakuna kulaumiana, hakuna chochote, Mwenyezi Mungu akughufirini. Sasa kabila hizi ikawa nini? Kila katika kabila hizi mitume yote iliyotajwa karibu 16 17, ukiwacha Ibrahim, ukimwacha Ismail, ukimwacha Ishaq, ukimwacha Yaqub, ukimwacha Yusuf, na kabla Ibrahim akina Saleh na Hud na Lut na Idris, mpaka na mwenyewe Nabii Adam. Hawa ukiwatoa katika listi, waliobakia wote ni watoto wa Bani Israili wote. Kwa hiyo utamwona Suleiman, Daud, Ayub, Yunus, Harun, Musa, Dhulkifl, Yasa, hana wote hawa ni katika listi ya vizazi vya nini? Wa Israeli. Wa Israeli yani Yaqub, jina la pili Israeli mwenyewe. Kwa hivyo vizazi vyake. Kwa hivyo hapa vizazi, kwa hivyo unapoona aya kama hii, tundhira qauman ma atahum min tundhira qauman ma undhira abauhum, wale ambao hawajapewa indhar baba zao, kwa sababu imepita muda mrefu mpaka watu wakaanza kuleta nini, kuleta masanamu na kuabudu. Kwa hivyo Mtume saa salam mambo itafuti dini ya Ibrahim hanifia, dini ya kuto kumwabudu yote isipokuwa Allah. Kwa hivyo hawajapewa indhar baba zao, yani hawajashushiwa wahi, yani hawajapewa utume katika Waarabu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wake nani na Ismail. Kwa hivyo ikiwa hawajapewa kwa hivyo humu wao watakuwa ghafilun, wameghafilika na imani hakuna, hakuna aqida, hakuna amal salih, hakuna mambo mengi, hakuna, ghafilun. Kwa hivyo hapa tukichukua maana kwamba nini kwamba wazee wao lam yasbiqu biabaihim alawwalina an jaahum almundhir min indillah, kwamba hajaja kabla yake katika waliotangulia wazee wao kwamba wamekuja mundhir, muonyaji kutoka kwa Allah na kuashia kitabu. Hawakuja kueleza ili kuwatia hofu adhabu kali ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wamezama katika malahi, lahun sahun, wamejisahau kabisa, wakilewa, wakifanya zina, wakisema uongo, wakiuana, wakinini, haya yote yakawa yanaendelea. Sifa mbaya mbaya walizokuwa nazo, halafu ghafla imekuja dini hii ikawapa indhar, wakageuka, hakuna watu walikuwa bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa nini?
Kwa sababu ya kitabu na hakimu hichi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Anasema sisi qaum tulikuwa dhaifu, a'azzana al-islam, ilipokuja Islam a'azzana al-islam, na law ibtaghaina ghaira al-islam la adhallana Allah. Sisi tulikuwa watu dhaifu, Mwenyezi Mungu ametukuza akatuweka kitu kimoja, na kwa hivyo tukitaka ghairi ya nini tutadhalilika tena. Basi kwa hivyo ikiwa maana kwamba ma undhira abauhum, hawajapewa indhar kweli, kwa sababu vizazi vya mtume wote vimekuja katika nini, matumbo ya nini, ya Bani Israil mpaka mwisho Isa alayhi salam, ambayo tofauti karne sita zimepita hapo, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kupewa utume. Tayib, tukichukulia maana kwamba nini, kwamba litundhira qauman ma undhira, ma bimaana alladhi, ili waonye qaum ambayo walionywa, maundhira abauhum, walionywa baba zao wa zamani toka Ismaili. Wewe umeletwa kuwaonya hawa kwa yale ambao walionywa baba zao Ismaili na vizazi vyake wa mwanzo, si walifuata haki, ukifuata imani na akida sahiha, sivyo? Nabii Ismail wameonywa baba zao mwanzo, alafu baadaye ikapita muda mrefu wakapotea, wakaingia katika kufru na ghafla. Mwenyezi Mungu sasa anataka waonye tena, warudi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukichukua maana alladhi ambayo haina uzito sana katika wafasiri wanavyoeleza, ma bimaana ambao, alladhi na maa ya mwanzo ya kukataa, ma undhira, hawajapewa onyo, ma ambao waliopewa onyo, ikiwa maana hii, kwa hivyo itakuwa hivi kwamba ili waonye kaum wale ambao baba zao walionywa, ikapigwa pande, wakajisahau, wakawa ghafilun. Sasa hivi waonye tena, kwa sababu ikiwa baba zao hapa almaqsud wa Ismail na vizazi vyake mwanzo wameonywa wale, lakini imepita karne baada ya karne wakapotea, wakawa ghafla ghafilun. Sasa wewe waonye tena, itafute dini ya babu yako Ismail na itafute dini ya Ibrahim, maanake ikiwa hiyo maana bima bimaana alladhi, ikiwa maana ma binafi binahi, ma nahi ya kukataa, hawajaonywa, basi Makureshi hawajaonywa kweli, na muda mrefu umepita, hawajakuja, hawajaja mtume, hawajashushiwa kitabu. Kwa hivyo wako katika upotofu kabisa, katika kuabudu masanamu na kufanya mambo yote ambayo nini kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na anayotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika kufuru na katika ushirikina na kuto kutekeleza mambo ya kheri anayotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maana mbili hizi zimetajwa na zimefasiriwa, lakini iliyokuwa nguvu zaidi ni ile maana ya kukataa, ili waonye qaum hawajapewa indhar baba zao wa karibu, ili wapewe indhari baba zao mbali akina Ismail, kama alladhi ma kwamba hawajapewa nafi, kukataa, negation, itakuwa nini kwa baba zao wa karibu, akina Abdul Muttalib na Bani Hashim wale waliotoka toka hivi karibuni, karne zile zao za mwanzo na pili, wale hawajapewa mtume, kwa hivyo wamepotea. Kwa hivyo wewe njoo chukua kitabu hichi waonye hawa, halafu baadaye litundhira umma alqura wa man hawlaha, baadaye itakuja nini? Kwa aya nyingine litundhira umma alqura, step by step, au sio? Anza kwanza, waandhir ashirataka alaqrabin, waandhir ashirataka alaqrabin, wape indhari, waonye watu wako wa karibu, Makureshi, waite katika Jabal Safa, waeleze kwamba wewe ni mtume na wamwabudu Mungu mmoja na waache kuabudu masanamu. Sawa. Halafu baadaye litundhira umma alqura, ili wape indhari umma alqura waman haulaha. Nani atakayekisia masafa gani? Waman haulaha, na wale waliozunguka haula nini? Ummul Qura. Ummul Qura ni Kaaba na Makka pale pale. Waman haulaha, waliozunguka ile circumference yote ya duara yote, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kote Zote north, south, east, west, north east, north north east, north north, south east, zote yani yote haulaha, manake mzunguko wote wa duara ule, haula alkaaba, haula Umm alqura, kijiji cha Umm alqura na kilichozunguka. Sasa hivi unazunguka utakisia kilomita ngapi wewe? Utakisia kilomita ngapi aman haulaha? Kilomita 1, 2, 10, 20. Alu ya akhi, dini tukufu, panda juu zaidi, utazame kwa jicho la ndege utakuwa ngapi? Mji wote wa Saudia unaingia, au sio? Panda juu zaidi kwa ndege kubwa, utaona Saudia na continent mingine zaidi. Taib, nenda zako juu kabisa. Taib, ikiwa amri hii aliyosema yuko juu kabisa, fauka sab'a samawati ula. Kwa hivyo katikati Ummul Qura na haulaha, yani ardhi yote ardhi, si ndio maana yake? Maana haulaha, usizame kwa jicho lako la kwenye ardhi, tazama kwa jicho la man qala wa huwa fi samaa, ilah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo man haulaha, dalili pia kuonesha kwamba Al-Kaaba wa Ummul Qura iko katikati ya ulimwengu wote. Hiyo dalili moja, sawa, watu wote. Kwa hivyo indhari yako hii wape kwa ulimwengu mzima. Litundhira qauman ma atahum, qauman ma undhira abauhum, kwanza anza hapa, halafu baadaye utaendelea, tutakupa amri ya pili kwamba nini, waman haulaha baadaye na watu wote. Kwa hivyo hapa litundhira qauman ma undhira abahum fahum ghafilun, ghafilun, wamepotea. Naam, wamepotea. Ghafilun, wameghafilika, wako mbali na maamrisho ya Allah, wako katika starehe, wako katika upotofu, wako katika tabia mbaya mbaya. Kwa hivyo tupoonya hawa wakarudi katika haki, basi watarekebika, watakuwa wenye tabia njema. Na Mwenyezi Mungu hataki kwa waja wake ila wamwabudu, ili pawepo tofauti baina mja na Mola na Muumbaji. Sharti yake hataki kitu. Mwenyezi Mungu hataki chakula chako, hataki mnyama wako unochinja, hataki sala zako, si lazima ukisali usisali. Mwenyezi Mungu hafanyi haathiriki na jambo isipokuwa akakufanyia wewe mtihani ili akupe starehe zaidi ya huko mbele. Kwa hiyo yako ukitaka kufanya unachotaka kufanya yako, Mwenyezi Mungu haathiriki na jambo lolote la binadamu. Kwa hivyo hapa ikiwa watafuata wamefuata, ikiwa hawajafuata basi laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Laqad haqqa alqawl, naam, laqad haqqa alqawl ala aktharihim, kauli imethibitika kwa wengi wao. Laqad haqqa alqawl ala aktharihim. Na tunaposema kabla kusoma aya hii litundhira qauman ma undhira abahum, tunaposoma katika sura Sajda, Alif Lam Mim tanzil kitab la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara bal huwa alhaqqu min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, hawajapewa nadhiri kabla yako, la'allahum yahtadun, asa wakapata hidayah. Hii aya ya pili katika nini, aya ya tatu katika sura Sajda mshaisoma. Au arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, unalingania watu kwa amri ya Allah wafuate dini ya Allah. Na wewe ni siraja munira, taa inawaka kuonesha watu njia ya haki. Na kum fa andhir. Kwa hivyo indhar hapa litundhira, katika sehemu nyingi utaona kwamba hiyo ni kazi kubwa aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'iyan ila Allah, bimaana da'iyan ila iman billah, ila al-iman billah. Ndio hiyo ndio maana yake. Laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim, haqi bila shaka, laqad bila shaka, haqqa al-qawlu, qawli imekwisha thibiti, ala aktharihim, kwa wengi wao. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu asema ala aktharihim, sio wote. Ingekuwa alaihim basi ingekuwa wote.
Ala aktharihim, kwa wengi wao, wahum la yuminun, kwa hivyo wao watakuwa hawajaamini bado. Hum la yuminun, wengi hawatuamini. Hii kauli laqad haqa alqawlu ala aktharihim fahum la yuminun, kauli imethibiti. Nini hiyo kauli yenyewe? Kauli yenyewe utaikuta tena katika surati Sajda tuitaja sasa hivi. Waqalu idha dhalalna fi al-ardi inna la fi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna fasami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun inna muqinun walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha, tungelitaka tungelipa kila nafsi uongofu wake. Walakin haqqa alqawlu minni, lakini imethibiti kauli kutoka kwangu mie. Aya hii inafasiri eh? Walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Imethibiti kauli kutoka kwangu mie, nitaijaza kwa uhakika, la amla'anna jahannam, taijaza jahannam min aljinnati, kwa majini, wannasi ajma'in, wote kwa pamoja. Kwa hivyo nini, laqad haqqa alqawlu, kwamba nini, la amla'anna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in. Inshallah hii tutaendelea zaidi kuielezea kesho biidhnillah, ili tupate kuifahamu zaidi kabla tuendelea mbele. Bihadha naktafi, wallahu a'lam.